Hii ujumbe nataka ifikie Moses Kuria, waziri wa biashara.
Moses Kuria. Waziri wa biashara.
Bwana Moses Kuria, ulipewa kazi lakini tunaona hii kazi ni kama inakulemea. Sisi wananchi, sana sana mimi mtu wa bodaboda, naumia sana kwa hii hali ya maisha.
Naumia.
Mwenye alikuajiri hiyo kazi ni Bwana Rais. Tunataka tumwambie akuvute kwa hiyo kazi. Na kama ni ngumu, Mr. Rais, tunakuja hapo State House, mundu humundu, tutaonana na wewe.
Mimi nilikuwa nataka kuuliza rais kwa leo, iko mtoto yake anafanya kazi ya bodaboda ama ako mtoto yake ambaye anafanya kazi ya taksi? Ingekuwa kama iko mtoto yake anafanya kazi ya bodaboda kama mimi, ingekuwa anajionea tena, ingekuwa anaumia kabisa. Kenya Kwanza sasa imezidi zaidi mno kuhusiana na hii maneno ya uchumi. Tunaumia, tunaumia, lakini hakuna kilio ambayo serikali inachukua ili waangalie hii uchumi. Kenya iko mahali pangumu na iko mahali pabaya. Hii serikali yetu si serikali ambayo tunaweza pata matunda, ni serikali ambayo kelele iko mingi sana.
Mimi naye nataka kuongea na wabunge wetu wa kaunti ya Siaya.
Yes.
Sana sana Bwana Elisha Akuba. Wachana na scandals ya Siaya. Wewe ulienda kukula State House. Ulienda kukula State House, mambo ya Siaya wachana nayo. Shughulikia gharama ya maisha ya Wakenya wote.
Kwa timba kali za Afrika, DURB Radio ndio mpango mzima.
Sawa, hii ujumbe nataka ifikie Moses Kuria, waziri wa biashara.
Moses Kuria. Waziri wa biashara.
Bwana Moses Kuria, ulipewa kazi lakini tunaona hii kazi ni kama inakulemea. Sisi wananchi, sana sana mimi mtu wa bodaboda, naumia sana kwa hii hali ya maisha.
Naumia.
Ukiangalia saa hii mafuta ni 211 nikilinganisha na ile vile nilikuwa nafanya hapo kitambo, nilikuwa napata kitu, lakini saa hizi nikipiga lita moja haiwezi leta hiyo pesa na nipate faida ya kula na nilipe loan.
Correct. Correct.
Sasa tunataka sana sana mwenye alikuajiri hiyo kazi ni Bwana Rais. Tunataka tumwambie akuvute kwa hiyo kazi. Na kama ni ngumu, Mr. Rais, tunakuja hapo State House, mundu humundu, tutaonana na wewe.
Nimerudi hapa kwa DURB Radio kwa maana naona kama dunia yetu inaenda kombo kombo, na sisi kama raia hatuwezi kunyamaza kama kitu kinaendelea vibaya. Sisi ndio inafaa tuongee kabisa, ndio nchi irekebishwe. Mwanzo tulikuwa sisi tumetulia kama watu wa Azimio, lakini naona kama Kenya Kwanza sasa imezidi zaidi mno kuhusiana na hii maneno ya uchumi. Juu kwa haki na ukweli, naona kama bei ya mafuta bado imepanda, na sasa wananchi pia wanalilia sana kuhusu hii gharama yenye iko katika nchi yetu ya Kenya. Kila siku usiku tunalilia marais wetu wakubwa, lakini si kupenda kwetu. Juu tumeongea kwa upole hadi tukawachana na maneno ya kelele, lakini hakuna hatua imechukuliwa na wakubwa wetu tuliochagua, ama hakuna hatua imechukuliwa na serikali kubwa. Ni ukweli kabisa, raia ama wananchi kama sisi tunaumia, tunaumia, lakini hakuna kilio ambayo serikali inachukua ili waangalie hii uchumi. Saa hii mimi nafanya kazi ya taksi kwa maana sekta yenye niko na sekta yenye iko kwa upande yetu mahali nafanya kazi, unapata kama gharama ya mafuta imepanda sana, na sasa ukiomba abiria ama ukiambia abiria akuongeze pesa, abiria atakubali kuongeza pesa, lakini mafuta naye inapanda kila siku, kila siku, kila siku. Wakubwa wetu, tafadhali tuone venye tunaweza saidia Kenya. Kenya iko mahali Pangumu na iko mahali pabaya. Tafadhali hii serikali yetu si serikali ambayo tunaweza pata matunda. Ni serikali ambayo kelele iko mingi sana. Naona kama watu wa Azimio walienda wakanyamaza tena wakazibia maji wakatulia tuli kabisa, lakini bado mi naona kama serikali kuu yenye inafanya kazi hawana usikizi. Mimi nilikuwa nataka kuuliza rais kwa leo, iko mtoto yake anafanya kazi ya bodaboda ama ako mtoto yake ambaye anafanya kazi ya taksi? Ingekuwa kama iko mtoto yake anafanya kazi ya bodaboda kama mimi, ingekuwa anajionea tena, ingekuwa anaumia kabisa. Samahani, sasa tulikuwa tunaomba hii maneno ya mafuta imepanda na gharama imepanda zaidi mno. Tulikuwa tunaomba rais wetu tafadhali arudi chini na apunguze bei ya mafuta, ndio sasa nchi ya Kenya itakuwa inaendelea. Asanteni sana.
Asante sana kwa kunipa hii nafasi ili niongee sana sana rais wetu wa Kenya Bwana William Samoei Ruto. Tulikupa kazi lakini tunaona hii kazi na kushinda, maanake tunaumia kuhusu hii kazi yetu ya boda.
Alisema
Kwa sasa mafuta imefika 211. Hapo awali tulikuwa tunafanya kazi angalau tuingie na kitu nyumbani, lakini kwa sasa tunaumia zaidi zaidi kabisa.
yes.
Tunataka ufanye kazi venye ulisema. Ulisema kwamba bottom up. Kama hii ndio bottom up yenye ulisema, hii si bottom up. Sasa sisi watu wa boda ulisema utatuinua, tunaona unatuangusha tu. Wamama mboga ukawacha kule wanalia tu. Bwana Rais, tafadhali jaribu tufanyie kitu. Hiyo ndio ujumbe niko nayo kwako. Asante sana.
Mimi naye nataka kuongea na wabunge wetu wa kaunti ya Siaya.
Yes.
Sana sana Bwana Elisha Akuba. Wachana na scandals ya Siaya. Wewe ulienda kukula State House. Ulienda kukula State House, mambo ya Siaya wachana nayo. Shughulikia gharama ya maisha ya Wakenya wote. Siaya tuko sawa na gavana wetu James Aggrey Orengo. Wachana na scandals ya Siaya tafadhali.
Ametengeneza nini game?
Umetengeneza nini game?
Tangu ingie kwa State House.
Alafu kwa mjumbe wetu wa Ugenya, tunashukuru sana uliingia State House ukatuletea mbolea, lakini kwa saa hii hatuwezi kula mbolea. Lazima tupande tungojee. Saa hii mafuta iko juu.
Ya.
Asante sana.
Kwa timba kali za Afrika, DURB Radio ndio mpango mzima.